Mungu hamtupi mja wake, ndipo mahali ambapo tulipomalizia katika sehemu ya pili. Hii bwana ndio ile sehemu ya tatu. Mungu hamtupi mja wake. Ni kwa nini sehemu ya pili iliishia na sentence kama hiyo ya Mungu hamtupi mja wake? Karibu sana katika sehemu hii ya tatu tuweze kuendelea na simulizi yetu hii, simulizi tamu kabisa, japokuwa ina majonzi makubwa ndani yake. Hata hivyo, tumeambiwa kwamba Mungu hamtupi mja wake. Ni nini kinaendelea hapa? Karibu sana, ungana na mimi katika sehemu hii ya tatu. Na kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu hii ya Makala Simulizi, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, liko chini ya video hii mkono wako wa kulia. Libonyeze hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia, uweze kupata simulizi hii na nyingine nyingi kila wakati. Lakini pia usiache kucomment, kulike na kushare kwa wenzako ili uweze kushare uzuri huu pamoja nao. Okay, tusipoteze muda sana, karibu katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kwenye Uchochoro Huu. Karibu sehemu ya tatu. Mama alikuwa ananicheka sana na kunisuta mara kwa mara, japokuwa alikuwa haniiti na kuniambia, lakini unaweza ukaelewa tu kwamba mtu ambaye anajitambua kabisa kwamba una matatizo kama hayo, afu unakuta muda mmekaa au uko zako ndani, unashangaa anaanza kukuongea maneno ya ajabu ajabu. Haya, ndo tuone na wakuolewa bwana. Wakuolewa. Sasa yani wewe nakwambia kuna mtu bana pale chini anaenda zake hivi, nakwambia nimepishana naye ananuka. Sio mwanamke, mwanaume gani atakuja kuwa mwanamke ananuka vile? Yaani ananuka, sio ananuka kiasi gani? Unaona sasa msikilizaji, maneno kama hayo mtu anaongea akiwa na wenzake na wakati wewe upo. Unajua kabisa kwamba huyo mtu ananisema mimi, na hasa mimi ambaye ninayejua kabisa kwamba yeye ndo amenisababishia mambo kama yale. Nilikuwa najisikia vibaya sana, lakini nilijitahidi kuwa na moyo mgumu. Nilikaa pale kama muda wa wiki tatu hivi, hatimaye nilirudi tena kule kwa shangazi, shangazi mwema. Nilienda kule nikaendelea kukaa kaa, akaniambia, nikamwambia shangazi, samahani sana, naomba tuongee. Akaniambia sawa, hamna shida. Shangazi, njoo tukae tuongee. Hapo mume wake yeye unajua alikuwa anafanya kazi za magari. Kwa hiyo alikuwa anakuja na kuondoka. Anakuja anakaa anaondoka. Kama hivyo. Sasa hapo alikuwa tayari ameshaondoka. Ni sababu nilifika afa akakaa kama siku ya kwanza ya pili ndo alikuwa anaondoka yule mjomba sasa mume wa shangazi. Akawa ameondoka, akamwambia shangazi, I need to talk to you. Kuna kitu nataka nikwambie. Akaniambia sawa. Tukaenda tukakaa, nikamwambia shangazi, hivi kwa hiyo mimi hii hali itaendelea hivi mpaka lini shangazi? Na kama ikiendelea hivi shangazi yangu, hivi mimi maisha yangu yatakuwaje? Na maana mimi maisha yangu ya usichana wangu wote yatakuwa ndo ya hali kama hii kweli? Shangazi, unajua mimi nachoka na tamani hata wakati kujitoa uhai. Wewe sikiliza nikwambie mwanangu, usiongee hivyo na usivuke mipaka mikubwa hivyo. Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Nisikilize nikwambie, IZUMI, hakuna jambo ambalo halina mwisho. Kama furaha inakwisha, basi hata matatizo yanakwisha vile vile. Yaani wewe kaa ukijua hivi. Na ni mimi na wewe tuliomba mara kwa mara hapa kabla hujaondoka kurudi kule kwa babako mkubwa. Tulikuwa tunapiga goti hapa chini kila siku kwa siku mara tatu. Mpaka usiku wa manane tulikuwa tunaamka kusali, tukimwambia Mungu hili jambo liwe na mwisho, tena mwisho wake uwe mwema, na pia walipizie kisasi maadui zako. Leo hii usitake kuniambia kwamba Izuma, usiniambie kabisa IZUMI kwamba imani imekutoka.
Umerudi kwangu, naomba turudi katika maombi. Tuendeleze masuala mazima ya maombi, najua Mungu atajibu tu. Mungu hamtupi mja wake. Lazima Mungu atajibu maombi. Shangazi, kiukweli nakata tamaa. Hii hali inanitesa shangazi. Nashindwa kuwa comfortable ninapokuwa na watu. Na kama ni yani muda wowote naweza kuathirika. Hivi mimi hata ni mwanaume gani ambaye atakubali kuja kunioa mimi na hali yangu kama hii? Nisikilize nikwambie. IZUMI, nisikilize. Haya mambo haya ni changamoto za dunia tu. Ni kweli pesa hatuna, lakini tuombe Mungu. Sisi ndio hatuna pesa, lakini Mungu yeye ana pesa, na Mungu hajawahi kukosa namna ya kumsaidia mtu. Mkono wake haujawahi kuwa mfupi ushindwe kuokoa. Na kadiri tunavyomuomba lazima atatusikia maombi yetu. Tuendelee kufanya maombi, tusichoke. IZUMI, na kuhakikishia ipo siku huu ushuhuda utautoa mahali. Mungu atasimama na wewe. Huwezi kukaa hivi mpaka uzeeni. Unajua shangazi alinitia moyo sana. Na kitu ambacho nilichokuwa napenda sana kukaa na nilichokuwa nakipenda sana nikiwa kwa shangazi ni kwamba shangazi mwema alikuwa anapenda sana kumtia mtu moyo, alafu alikuwa anaonyesha ukaribu wake sana na Mungu. Kitu ambacho kiukweli hata ule muda ambapo unakuwa umekata tamaa sana, si unajua ile, basi unakuta hata ile hali unaanza kupata moyo upya hata kama ulikuwa umekata tamaa sana. Basi nilimwambia shangazi sawa. Tuliendelea kukaa pale. Nikawa sasa mimi desturi yangu ni kutoka kwa shangazi naenda nyumbani huku na kule, yani ndo raundi zangu hizo. Nikiwa kule kwa baba mkubwa sina raha kiukweli mpaka baba arudi, kwa sababu naye ni kama alikuwa tayari ashakuwa na kinyongo fulani na mke wake. Kwa hivyo akirudi anaonyesha mapenzi mema sana kwangu. Sometimes analetea zawadi, anafanya hivi, japokuwa mama mkubwa alikuwa hapendi, lakini baba alikuwa haachi kunifanyia hivyo vitu baba mkubwa. Hili nifanya niamini kwamba baba mkubwa moja kwa moja bado ananipenda, lakini uwepo wa mama mkubwa ule ndo tatizo. Mtu anakuchukia tu from nowhere, anaamua kukutengenezea vikosi vya kukufanyia unyama mkubwa hivyo. Hivi ni mtu aina gani wewe? Msikilizaji bana, na mimi siku zilienda na umri wangu sasa pale unazidi kusogea. Nilikuwa nazidi kutamanika kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa navaa vizuri, napendeza. Shangazi anani company, baba anani company, baba mkubwa. So ni kama nilikuwa ni mtoto ambaye nimedekezwa fulani hivi, napata kutoka huku na huku. Nilimuona shangazi kama mama yangu, lakini upande mwingine nilimuona baba mkubwa kama baba yangu mzazi. Hata shangazi sometimes alikuwa ananiambia, mwanangu, sikia nikwambie, ninapata machungu sana, kuna vitu nakufanyia kwa sababu napata machungu mno, naamua kukufanyia kwa sababu mama yako wewe aliamua kukutelekeza. Sijawahi kuona, au niseme sio sijawahi kuona, lakini si jambo jepesi kwa mwanamke kumwacha mtoto wake. Mama kumwacha mtoto ni kazi ngumu sana, lakini mama yako aliweza kukuacha, na si kukuacha tu, alienda kuolewa na mtu ambaye ndiye aliyemuoa baba yako. Yaani haya mambo yananifanya nihisi kwamba walipanga njama ya kumuua kaka yangu ili waweze kuishi pamoja, na sasa hivi wakakuacha wewe peke yako, huna mapenzi ya mama. Ninapokumbuka hayo mambo, ndio maana unaona nazidi kutamani kukufanyia kila jambo lililo jema. Pole sana kwa kuishi bila mama, na mpaka leo hajawahi hata kukuhitaji wewe, hajawahi hata kutaka, yani hata kuja kukusalimia, na sidhani kama anajua hata taarifa zako. Nashukuru sana shangazi.
Ndio imeshakuwa hivyo. Mimi nashukuru tu kwa jinsi ambavyo unanionyesha kunipenda, kunijali shangazi. Mimi nashukuru. Japokuwa nina matatizo yangu lakini hujanitenga. Nashukuru sana. Hakuna shida binti yangu. Nimeamua kukufanya wewe ndo kama mtoto wangu wa kwanza. Kwa sababu kaka yangu najua angekuwepo, wala usingekuwa mtu wa kutangatanga hivi. Jisikie amani unapokuwa na mimi, lakini nakwambia kwamba Mungu atakulipizia kisasi na Mungu atakuponya madhaifu yako. Nashukuru shangazi kwa kunitia moyo. Yalikuwa ni maongezi ambayo mimi nikiwa na shangazi tulikuwa tunaongea. Msikilizaji, siku moja nakumbuka shangazi alikuwa amenituma dukani. Nilifika kwenye duka ambalo lilikuwa liko pale pale katika kijiji chetu jirani kabisa. Nilipofika pale nikawa nasubiri kupimiwa mafuta ya kula. Nilikuwa nimetulia pale. Kidogo alikuja kaka mmoja. Huyu kaka nilimuona alikuwa amebadilika sana, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu before, nilikuwa namfahamu kabla. Lakini akawa amepotea fulani hivi, yani akawa ameondoka pale kijijini. Alienda zake huko mjini, jijini huko alienda. Sasa nilivyomuona pale alikuwa amevaa kapelo nyekundu. Hata rangi imebadilika, ule wekundu wa kawaida nilikuwa namjua sio, yani amekuwa mweupe piu. Afu amekuwa kama bonge hivi. Yule kaka nikashangaa, amekuwa mkubwa hivi, na ni mkweli kwa sababu ni mkubwa kwangu. Lakini nilikuwa namfahamu ni mkubwa kwangu, of course kanipita miaka si chini ya 5 6. So ni mkubwa kwangu. Akaniambia wewe Izu ndo umekuwa mkubwa hivi? Nikamwambia mimi mwenyewe nakushangaa wewe umekuwa mkubwa kweli. Basi msikilizaji, tukaanza mazoea pale. Tukasalimiana. Kaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwa shangazi yangu. Ah, wapi pale nilipoambiwa na kaga nani? Ndeki. Sasa Ndeki nawe shangazi yangu. Ah, nilisikia unakaa kwa nani? Kwa baba mkubwa wako. Ah, ndio kule naendaga, lakini mimi niko kwa shangazi yangu Mwema pale nyumba ya juu ile mpya. Ah, okay. Basi takuja kukusalimia basi. Sawa. Karibu. Msikilizaji, huwezi amini. Unajua yule kaka, kusema kweli hata mimi nilimpenda pale pale. Nilivyomuona ni kama alionyesha hali kwamba amevutiwa na mimi. Nilikuwa naondoka muda wote ule nilikuwa na mwazo yule kaka. Unajua kwa sababu gani? Mimi toka kwanza nifanyiwe kitendo cha unyama cha kubakwa, kuingiliwa mbele na nyuma, mimi nilikuwa sijawahi kulala na mwanaume mwingine. Na kabla ya hapo nilikuwa sijawahi kulala na mwanaume yeyote, nilikuwa bado mdogo bikra kabisa. So nilipomuona yule kaka nilijikuta moyo wangu umempenda moja kwa moja. Nikajikuta nimempenda, yani najua ile kumuelewa mtu unamuelewa mpaka mwenyewe da. Basi mimi nikatoka pale, akawa ananitazama tu huko, ananitazama. Kidogo nilivyoenda mbele akatoka pale dukani, nikaona ananifuatia kwa nyuma. Chwa chwa chwa. Nikakuta huyo huyo. Na mimi nikaona sasa ngoja nipunguze mwendo sababu naona kabisa kama ananifuata mimi. Nikapunguza mwendo, akanikuta akaniambia Izu mambo. Nikamwambia poa. Izu unajua mimi pale nimejaribu tu kukuvungia lakini Izu umekuwa mkubwa, umekuwa mzuri vibaya mno. Sio yule sasa tuliokuacha ukiwa na bado mdogo mdogo sana hujajua hata kuoga. Umependeza. Hadi sio poa. Yaani wewe bwana, niambie lakini. Poa aisee. Hebu niachie namba yako ya simu. Hata situmie simu. Acha bwana mambo yako bwana. Simu sio umeshika hapo. Haya andika. Kamtajia namba zangu za simu pale. Nilikuwa na kisimu changu kidogo. Alikuwa amenipeaga shangazi nakumbuka jamani da. Nikaa basi nikamgea namba yangu pale, mimi akarudi hivi. Sasa yule mkaka angejua tu kwamba yani hata hivyo angepaswa ni yani angejua kwamba mimi mwenyewe nimempenda yani kwanza. Moyoni mwangu ulikuwa nawaza lakini ikitokea Masha akinitongoza itakuwaje?
Yule kaka alikuwa anaitwa Mashauri. Basi bana akaondoka akaenda hivi akaanza kunichatisha pale. Basi mimi nikawa nachati naye tu kiuongo na kweli hivyo hivyo. So najua tena ile sitaki nataka. Akaanza kunitongoza pale, oh sijui nini. Nikawa namzungusha. Sasa nikawa namzungusha. Kama ni yani simuambii moja kwa moja sitaki, lakini namzungusha. Baadaye nikawa nimemkubalia baada ya siku kwenda. Lakini baada ya hivyo akawa ananiomba sasa kwamba eti tuweze kuwa pamoja sasa tukutane kimwili. Mimi sinkana. Sasa nilikuwa naogopa kwa sababu ya ile hali yangu ile. Nilikuwa nawaza hivi nitakutanaje na yeye likitokea la kutokea, alafu pia hata hivyo sijiamini, hata sehemu yangu hii bado kuna muda inajichanganya, inaingia mpaka uchafu wa haja kubwa, mambo kama yale. So nilikuwa kwa kweli I don't feel comfortable at all. Nilikuwa sijisikii comfortable kipindi hicho kabisa. Nikamwambia yule kaka hapana. Hapana. Haiwezekani kabisa. Huku na kule, mara nakubali sababu mwenyewe nahitaji, nakubali. Tukishapanga siku au muda naanza kuyeyuka na mdanganya hivi na vile, akawa anachukia sana. Lakini alikuwa mara wakati mwingine ananiambia sasa tuende mahali. Kulikuwa kuna sehemu ya kimjini, ukitoka kitongoji chetu pale kuna sehemu kwenye kijiji hicho hicho, lakini kwa umbali kidogo kulikuwa na mjini town pale ndo mahali watu walikuwa wakitaka mpira, wakitaka nini nini, kila kitu watu walikuwa wanaenda. Basi tulikuwa tunaendaga naye kule, tunakunywa, tunakula kule hivi na vile. Ni kwamba yule kaka alikuwa amefanikiwa kimaisha. Huo ndo ukweli, alikuwa na life lake nzuri tu, biashara zake. Alikuwa hana njaa. Basi tukawa tuko naye, lakini mimi nikawa kila siku namkwepa. Kila anapohitaji anahitaji tendo mimi namkwepa. Kila alipokuwa anahitaji mimi nilikuwa namkwepa kwa kila namna yoyote ile, piga ua na hakikisha kabisa kwamba mimi siwezi kuwa naye. Nilikuwa nafikiri, nilikuwa na mimi natamani, lakini nilikuwa sijiamini kutokana na ile hali. Yule kaka unajua alianza kunionyesha upendo ambao ni ule upendo wa kujali, kutoa fedha sasa. Akawa ananunulia nguo, anafanya hivi, anakuja nazo mpaka pale kwa shangazi. Ah bana sijui nini, ananiambia mchumba, anamwambiaga shangazi mchumba wangu bwana sijui nini. Basi walikuwa na mpaka shangazi akawa anajua bana mimi mchumba wake. Mchumba wake na nani? Na Mashauri. Mashauri kutokana na tabia zake, alikuwa ni tabia zake nzuri, shangazi alimpenda. Sasa nikawa nimetoka kwa shangazi kipindi kile, nikawa sasa nimeenda tena kule kwa baba mkubwa. Kule kwa baba mkubwa, mimi kama kawaida tu nikamweleza Masha, bwana Masha, mimi niko wapi? Huko kwa baba mkubwa kule sasa. Kwa nani? Kwa mama Ndeki kule ambapo walikuwa wanamfahamu sana kwa Ndeki, kwa Ndeki. Walikuwa wafahamu sana kwa Seba zaidi, walikuwa wanapenda sana kwa Ndeki sababu yule mama mkubwa yule mke wa baba mkubwa Seba ndo alikuwa anaitwa Ndeki. Basi akawa anakuja mpaka kule, Mashauri anakuja kule, apiga naye story. Mama akitukuta tuko naye pale nje anatucheka. Ulivyokaa mlivyokaa sasa. Haya bwana. Mama anapita. Baba yeye hakuwa na shida sana kwa sababu mimi nilikuwa niko mtaani. Sinahitaji kuolewa pia na nini. Kwa hiyo hata yule kaka alivyokuwa anakuja pale, na pia ukizingatia baba yake Masha alikuwa anaheshimiana sana na baba mkubwa yule. Kiukweli baba alikuwa hana shida kwa sababu kwanza tulikuwa tunakaa sehemu za wazi, sio vichochoroni, tunakaa sehemu, tunakula nini, safi tu. Kwa hiyo akawa ni kama Masha amekuwa familia rafiki, amekuwa rafiki tu wa familia. Akawa anamsalimia mama mkubwa pale, mkwe, shikamoo, oh sijui nini, anasalimia tu vizuri kama mkwe. Mama mkubwa alikuwa hapendi, mama mkubwa Ndeki alikuwa hapendi ile hali. Akawa tu anasema kuna muda akisalimiwa anasema utayaweza. Masha anaambia utayaweza? Manini mama? Utayaweza hayo, hicho unachokitafuta utakiweza wewe. Hakuna mwanaume anaweza kukiweza hicho. Kitu gani mama mkwe? Hapana bwana, haya karibu. Basi mama analipotezea vile. Yaani mimi pale nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa najua kabisa mama mkubwa anaweza akamwambia Masha kuhusu hali yangu, afu na mimi ndo nishampenda Masha, Masha ananipenda. Ikiwa mama akimwambia Masha kuhusu hali yangu ile, Masha hawezi kuendelea kuwa na mimi. Na Masha alikuwa ananijali sana, lakini nje ya kitu chochote alichokuwa anatoa, mimi nilikuwa napenda sana upendo wake ambao alikuwa anaonyesha kwangu. Hata kama asingenipa chochote, mimi bado ningeendelea kupenda. Mama of course hakumwambia. Hakumwambia, ila alikuwa tu anamsema kimafumbo, anamsema sema kuna nyama ambazo zinakuwa nzuri sana leo, lakini siku nyingine unakuta zimeshaoza, hazifai kula. Sasa ukikutwa na mtu unachukua nyama iliyooza, unaacha nyama nzuri ambazo zipo kwenye mabucha, watu lazima wakushangae. Mama anaongea vile, anamwambia Masha. Masha anakuwa anamuuliza mama, mama kwani unamaanisha kitu gani? Hapana, hebu naomba nisaidie hata 1000 kwanza hapo. Utayaweza? Basi mama akawa anazunguka zunguka, mara utayaweza, mara nyama sio imeoza, mara nini. Masha alikuwa haelewi ni nini mama anachozungumza, but to me nilikuwa naelewa kabisa kwamba mama anazungumza kitu gani. Nilikuwa naelewa kabisa kwamba mama anazungumza nini, ananisema mimi, I know. Nilikuwa najua kabisa. I knew. Nilikuwa najua fika kabisa kwamba ambaye anasemwa hapa ni mimi. Akasema okay, hamna shida. Siku zikawa zinaenda, nikawa najifeel mnyonge sana. Unajua ilifikia kipindi ambapo hata Masha mwenyewe akawa ni hataki nini kuomba mzigo, kwa sababu ashaona kwamba mimi namkazia sana. Basi kuna kipindi Masha akaondoka, akatoka, tunawasiliana tu, akawa amerudi zake jijini huko. Kule kijijini nipo tu. Tumekaa naye zaidi ya miezi 3 pale, hajawahi kukutana na mimi kimwili, lakini tumepiga story, tumeshare kila kitu. But sio nini? Sio kushare masuala ya mapenzi. Hatukufanya kwa sababu nilikuwa naogopa. Lakini sometimes wakati ambapo tulipokuwa tuko naye, nilikuwa nikiondokaga sometimes sababu nilikuwa najichafua hata nikiwa na yeye. Nanyanyuka pale kwa siri, naenda huko, nabadili nadi zangu nilizo nazo, nazisafisha vizuri, nachukua nguo yangu nyingine navalisha ndani. Kwa kifupi lazima niwe na kimkoba kikubwa nikitembea ambacho kilikuwa kinaweza kubeba kanga zaidi ya moja, nguo zangu za ndani na nini, mambo kama yale. Kwa nilikuwa tunaondoka na mkoba wangu naenda. Anakuta sometimes ilikuwa vile, lakini Masha alikuwa hajui kabisa ni nini kinachonisibu. Masha aliendelea kuongeza upendo sana kwangu. Hata aliporudi mjini akawa anaendelea kuwasiliana na mimi. Akaniambia kwamba mimi nahitaji nikuoe. Nikamwambia Masha, huwezi kunioa mimi. Akaniambia kwa nini unaniambia hivyo? Nikamwambia you can't. Huwezi ukanioa mimi. Akaniambia shida ni nini? Kwa nini unaniambia hivyo? Nikamwambia mama si alikwambia kwamba huwezi kunioa. Sasa mama yako bwana nawe. Mama mkubwa wako yule mimi simuelewi, sijui kwa nini anasemaga hivyo bwana. Mimi nataka nikuoe wewe. Kwani ukiridhia mama mkubwa wako anaweza akakataa? Nikamwambia hawezi akakataa, lakini ndio hivyo tu. Njoo basi mjini, mimi nikuombe ruhusa uje. Wewe haiwezekani, shangazi hawezi kubali, baba mkubwa hawezi kubali. Hapo ipo hapo, kama ukiwa tayari ni mpaka unioe ndipo hapo wanaweza kuruhusu tuondoke. We. Ni kweli, lakini huko kijijini hawezi kukubali. Ingekuwa mjini ni kuopoa tu, unachukua unaweka huko ndani. Sasa uchukue wa huko huko. Izu, hebu acha basi mambo yako bwana. Mimi naongea na wewe vitu serious ujue. Sasa watu wa huko huko mimi nachukua kuna wakati nakuhitaji kwa wewe. Utaniweza bwana rafiki yangu, mimi nataka nikwambie. Nisikuweze kwa sababu gani? Yaani kwa sababu gani? Mbona wote siwaelewi? Mama wewe wote mnaongea ongea tu, mara sio sita wewe kuweza sio nini, ni vitu gani? Nisiweze kwa kitu. Kwa kipi yani? Kuna siku nitakwambia ikiwa Mungu atapenda. Lakini kwa sasa nikwambie tu hutaweza, na sikulaumu kwa kutokuweza. Maisha ni kweli nakupenda. Na wewe unaonyesha unanipenda kama hivyo, lakini hapana, sidhani kama tutakuja kuishi pamoja Masha. Kwa nini unasema hivyo lakini mpenzi wangu? Basi tu ndo hivyo, asili imeamua kwamba wewe na mimi tusiwe pamoja. Imeamuaje? Yaani kivipi? Inaamuaje na wakati mimi na wewe tayari tunaweza kukubaliana kuwa pamoja?
Asili gani hiyo ambayo inakataa kwamba mimi na wewe tusiwe pamoja? Na mimi natamani kwamba ungejua siku moja, lakini kitu pekee ambacho kinachonifanya mimi nisikwambie ni kwa sababu najua. Unajua nini? Najua Masha. Yaani Masha, kama unajua mimi, ngoja nikwambie, unajua mimi na wewe tunapendana. Mimi na imani wewe unanipenda na mimi nakupenda sana, na hata wewe mwenyewe unaona. Sasa naumia sana pale ambapo nitakapokuambia alafu nikupoteze mbali na mimi. Nitaumia sana ukiwa mbali na mimi. Hebu nisikilize bwana, hakuna kitu kinaweza kunifanya mimi niwe mbali na wewe. Hakipo hicho kitu. Hakuna, yani wewe niambie chochote kile. Mimi siwezi kuwa mbali na wewe. Mimi kwako ndo nimemaliza kila kitu. Sina ratiba ya kutongoza mtu mwingine yeyote. Sina ratiba ya kupeleka upendo wangu mahali popote tofauti na kwako hizi. Yaani hizo wewe ndo wangu milele. Hebu niambie hicho kitu, kitu gani unachoogopa? Masha, acha kurahisisha mambo kiasi hicho. Najua wewe ni mkubwa, lakini bado wewe ni mdogo. Hujamaliza kuona mambo, hujamaliza kujua vitu. Kwa hiyo kuna mambo ni mageni. Kama nikikwambia utakimbia. Na mimi sitamani kukupoteza Masha, nakwambia. Ni bora nikae na wewe tu hivi hivi hata tusipokutana kimwili, lakini uwe karibu na mimi kwa sababu una upendo na mimi nimekupenda. Nafikiri hujajua nguvu ya upendo nilionao kwako, ndio maana unazungumza hivyo. Laiti kama ungelijua nguvu ya upendo ambao nilionayo kuhusu kukupenda wewe, nafikiri kabisa kabisa usingethubutu kusema kwamba kuna kitu unaweza ukaniambia alafu mimi nikakaa mbali na wewe. Hata kama ungeniambia kwamba leo hii una virusi vya ukimwi alafu mimi nikajikuta kwamba nina afya njema kabisa, niko tayari kupata ukimwi kwa sababu yako. Niko tayari kabisa kwa 100%. Ukimwi sasa si bora niupate kutoka kwako, maana ukimwi naweza nikaupata kwa mtu mwingine yeyote yule hata ambaye nisiyempenda. Sasa kwa nini nisiupate kwa mtu ambaye nampenda? Hebu naomba uache kunizunguka zunguka basi. Niambie tu. Niambie tu moja kwa moja. Ni kitu gani hicho ambacho wewe unaona kwamba wewe ukiniambia kinaweza kikanifanya mimi nikaenda mbali na wewe? Na wakati mimi najua kabisa kuna kitu cha kuniweka mbali na wewe, labda Mungu wa mbinguni amue. Aha. Okay, sasa wewe ngoja nikwambie kitu. Niko tayari kukwambia, lakini sitakwambia nikiwa huku. Na siwezi kuja kwako kukaa na wewe. Lakini fanya hivi, nitafutie kazi huko jirani na wewe. Alafu utamwambia shangazi yangu, shangazi ataongea na baba kwamba ni kuna kazi imepatikana huko napaswa nikafanye. Nikija huko mahali ambapo nitakapokuwa nafanya kazi, nitafutie tu kazi za ndani, kwa sababu mimi nia yangu ni tofauti. Nitoke tu hapa nije huko. Mimi nitakwambia ni kitu gani hicho ambacho kitakufanya wewe mbali na mimi. Ah, hiyo mbona haina shida. Hebu sikiliza sasa nikwambie. Hilo tu. Hapo ndo umenena jambo la maana sasa. Mimi nilikuwa natamani sana uje huku. Sasa wewe ngoja. Ndani ya siku 2-3 tu hizi unapata kazi humu humu. Yaani niko tayari hata nikulipe mshahara mimi mwenyewe, lakini wewe uko huku unafanya kazi. Sikia nikwambie kitu Masha. Usio ukaniletea mambo mambo ukaanza kunipeleka eti sijui nikae na wewe. Nimekwambia. Yaani kama kuna jambo utaniudhi na nitaamua kuwa mbali na wewe, ni pale utakapofanya kwamba mimi eti nije huku alafu mwisho wa siku niwe nakuja kwako badala ya sehemu ya kazi. Nimeshakwambia. Nisikilize nikwambie sasa basi. Unasikia hizo? Hizo mimi siwezi kukufanyia uhuni. Ningetaka kukufanyia uhuni, si ningekufanyia tu toka kitambo. Hizo mimi ningekufanyia tu. Kwani mara ngapi tumezunguka tumetembea wote mpaka usiku na nini, eh?
Si tulikuwa wote. Sasa nisingekufanyia uhuni, kwani nisubiri mpaka nije huku town afu ndo ni si nini ni kwa haiwezekani. Mimi nakutafutia kazi ndani ya siku mbili hizo unakuja. Unaingia jijini hapa. Sawa. Fanya hivyo. Kweli bwana msikilizaji, ndani ya siku mbili hizo hizo Masha alipiga simu akamwambia shangazi yangu mwema kwamba amenipatia kazi mjini. Shangazi aliniambia, hivi wewe kweli utaweza kufanya kazi na hiyo hali yako utaweza kufanya kazi? Nikamwambia shangazi, mimi nitafanya. Kwani hapa nyumbani mbona nafanya kazi, naenda sokoni nazunguka. Nitaendelea na hali yangu hivyo hivyo tu shangazi yangu. Lakini unajua pia Yezu, hivi unajua Masha anakupenda sana. Najua shangazi, yani Masha ananipenda. Lakini ndo hivyo tu. Pole sana kwa kweli shangazi yangu. Unajua mimi mwenyewe natamani upendo wenu kama ungeenda mbali zaidi. Yaani natamani ningepata dawa ya kukutibu ili upendo wenu uweze kwenda sasa kukamilika, uwe upendo halisi. Natamani Masha ana nidhamu sana. Yaani natamani hata angekuoa, lakini sasa hali ulionayo jamani. Bana, naomba tu sio kaniliza. Kwa hiyo uko tayari kwenda? Ndiyo shangazi. Mimi niko tayari kwenda huko kwa Masha. Sikasema kanipatia kazi, niko tayari. Basi sawa. Ngoja niende nikaongee na kaka. Najua tu atakubali. Baada ya hapo wewe utaenda. Sawa, kaongee naye. Mimi ningefika kule ni kuaga tu na nini basi. Najua yule wifi hatopenda yule. Yaani yule mke wa kaka simpendi yule. Yaani ndeki Mungu hata angemuua tu sasa hivi mimi ningependa sana. Ndio hiyo bana shangazi, sasa utafanyaje? Ndio ashakuwa mke wa kaka yako. Na mimi ndio hiyo sina la kufanya, ashakuwa mke wa baba yangu mkubwa, kwa hiyo ndio kama hivyo. Ila haya yana mwisho tu haya. Unafikiri hizo? Haya yana mwisho, yatapita tu. Sawa, kaniagie basi mimi niende bwana, hata siku mbili hizi nijiandae niende. Najua nitaishi maisha fulani hivi, lakini nitajitahidi tu kama kawaida, kama ambavyo hapa nyumbani naishi. Kwa kweli ingekuwa ni maamuzi yangu usingeenda. Lakini kwa sababu naona uwezo wa kufanya maamuzi yako binafsi, ushakuwa mtu mzima, basi nenda tu. Naogopa usije ukaibika huko unapoenda. Mungu atasaidia na mimi nitajitahidi. Naomba tu kaniombee ruhusa huko kwa baba na niweze kujiandaa, niweze kuondoka. Basi bwana msikilizaji, shangazi alienda akaongea na baba mkubwa. Baba mkubwa akawa hana shida, akakubali. Tukakaa pale kama siku 4 hivi. Nilikuwa tu mimi nawasiliana, tuna nani, tunacheka, tunatabasamu sana, tunafurahi. Unajua furaha mwanzo mwisho baada ya Masha kujua kwamba mimi ninaenda jijini, mahali ambapo alipo yeye. Tulifurahi bwana kila mmoja sana kwa kweli. Basi siku 4 zile zikaisha, nikaambiwa mambo yangu yamekaa vizuri. Masha akawa ametuma mpaka na nauli nini. Tena alikuwa ametuma nauli na pesa ya mavazi na kila kitu. Bwana we. Nikasema mambo si ndo haya. Mama akawa anamuuliza, kwa hiyo hizi ni pesa ambazo ametoa huyo bosi, huyo ambaye Izu anaenda kufanya kazi kwake? Masha akamwambia hamna. Yeye akasema huyo mtu anapaswa afike huku kwa nauli yake afu atamrudishia, ndio maana nimeona nimwatumie hiyo. Basi bana tunakushukuru sana Masha jamani. Una upendo jamani na mtoto wetu mpaka Natamani huu uko unaoniambia kila siku uwe uko wa ukweli. Aishala mama, hamna shida shangazi. Tuombe Mungu. Sawa bana Masha. Mkwe, sio Masha, mkwe. Haya. Hamna shida shangazi, yote sawa tu. Mkwe, Masha, yote sawa tu. Haya bwana, nakushukuru. Mama alimaliza bana kuongea na Masha.
Mimi sasa pale ni rasmi nilikuwa napaswa niende jijini kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini akili yangu yote ilikuwa inawaza ni namna gani ninaweza nikamwambia Masha kuhusu ukweli wa mambo yanayonisibu. Nikimwambia tu nitampoteza na wakati tayari nimeshampenda. Lakini nitakaa katika ile kujificha hivi mpaka lini? Na yeye anataka haki yake, haki ya kuwa na mpenzi. Atataka haki ya tendo lenyewe. Hata kama nitakataa sasa hivi, lakini ataniambia tufunge ndoa, mwisho wa siku ataitaka. Lakini ya kwangu ina hali ambayo sio ya kawaida. Mama mkubwa alinichongea watu wakanibaka, wakaniharibu mpaka sasa hivi. Pesa zinahitajika nyingi na sijulikani nitatibiwa lini. Akifunga ndoa na mimi nitampa nini? Nitampa kitu gani? Kwa sababu kinacholewa ndo hicho ambacho kimeharibika. Kinatokwa na kinyesi kweli. Kuna mwanaume atakubali kukaa na mimi? Lakini potelea mbali. Mimi naenda nimwambie tu kweli, kama akiwa mbali na mimi ndio basi, lakini nitaumia. Msikilizaji, nilikuwa najisemesha mwenyewe nikiwa niko kwenye basi hapo naelekea jijini. Nilipofika stendi alinipokea, kanipeleka mpaka kwenye hiyo sehemu ambapo ndo napaswa nifanye kazi. Zilikuwa ni kazi za ndani kweli, na mimi kwa sababu issue ilikuwa sio mshahara ulionipeleka, ni mshahara ule ule nilioambiwa, sikutaka hata kumwambia ongeza hata 1000, ila nia yangu ilikuwa nataka niwe karibu tu na Masha na pia niweze kumweleza ukweli. Nilikaa pale kwa yule bosi, basi Masha akawa yeye na mimi sasa mara kwa mara ni anakuja pale kunisalimia. Kwa kifupi alinitambulisha bibi kama mtu wake wa karibu sana, kiasi kwamba hata alikuwa na ruhusa ya kuja kuingia ndani kukaa hata nini kama hivyo, kwa sababu alikuwa pia sio mbali sana na mahali ambapo alipokuwa anakaa yeye. Urafiki wangu mimi na Masha uliendelea. Masha nilikuwa anapenda sana kunitoa out mara kwa mara, kuzunguka na mimi. Sasa ikawa ndo ananipeleka kule baharini, mara tunaogelea, mara hivi, wapi, kila kona nilikuwa napenda kule starehe starehe sana, alikuwa ananipitisha mahali yote, sehemu zote ambazo zina starehe. Sehemu za kula kwa starehe, sehemu za kunywa kwa starehe, sehemu za michezo mbalimbali. Urafiki wangu kwa kweli na Masha ulizidi, na kwa sababu tulikuwa tayari tumekubaliana kwa wapenzi, lakini penzi lenyewe ndo niligoma kumpa. Ilifika wakati nikaona kama mimi nadaiwa. Kila alipokuwa akiniuliza akihitaji kwamba niweze kumpa penzi, nilikuwa nikimpa danadana, kwa sababu nilikuwa najua hiyo sehemu ambayo anaitaka ina matatizo. Maumivu kweli nilishatibiwaga yameisha, lakini madhara aise, kwa kweli yalikuwa bado yapo. Ilini pain, iliniumiza. Nilivyokuwa natamani kufanya na yeye, lakini siwezi kufanya na yeye eti kwa sababu tu hiyo tu ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na roho mbaya akaniletea watu wakanibaka nikiwa mdogo zaidi. Msikilizaji, ndio hivyo. Nikajikuta mimi kama nadaiwa sana na vitu vyote alivyokuwa anavifanya Masha, alafu anapohitaji show na mnyima. Niliona nadaiwa sana, tena deni kubwa. Siku moja nilisema nivunje ukimya. Tulikaa naye kule jijini muda wa miezi 6, akinipa kila aina ya huduma, kila ni yani ningemaliza tu kazi yeye ananihitaji tuende tuzunguke na yeye. Siku moja alikuja pale nyumbani, nikamwambia Masha, ya nahitaji tuongee, lakini I'm so sorry kwa nitakachokuambia. Hebu niambie. Na nimechagua muda huu wa mchana kwa sababu najua bosi wangu hawezi kuja sasa hivi. Na nimechagua huu muda wa mchana kwa sababu najua hakuna usumbufu wa mtoto wala nini. Ikifika jioni mtoto akirudi hapa mambo yatakuwa mengi. Okay, hebu naomba uniambie sasa mpenzi wangu, ni nini ambacho kinasababisha wewe usinipe kila siku, yani unaninyima kwa nini? Au unawapa watu wengine? Hapana Masha, lakini Nimekaa nimejikuta naona kama nadaiwa. Naona kama yani unanidai kitu. Masha bana, sio kwamba mimi sipendi kukupa unachotaka wewe. Bali na matatizo. Matatizo gani? Hebu niambie bwana, unacheka. Hebu niambie kwanza matatizo gani? Au bado wewe bikra ndo maana unaogopa? Hapana, mimi sio bikra. Na naamini unakumbuka kitu ambacho kilichowahi kunitokea. Hata kama hujawahi kujadili na mimi, lakini kitu ambacho kilichowahi kunitokea hakiwezi kunifanya mimi niendelee kubaki kuwa bikra. Pole sana kwanza, nilikuwa sijaweka kichwani hayo mambo, niliyapuuza. Pole kwanza kwa mambo ambayo yaliyokukuta mabaya sana. Shapoa japo kidogo. Najua huwezi ukapoa moja kwa moja, hilo jambo lazima likuumize sana na nini. Pole sana. Nashukuru. Ila Masha, nimepona. Kwa sababu siku zimeenda, lakini bado mimi nina matatizo. Una matatizo? Ya, yanayotokana na kitendo ambacho alichonifanyia miaka ile. Sijakuelewa vizuri, unamaanisha matatizo gani? Masha, na tatizo kubwa, na nilipoenda kupima nikiwa na shangazi niliambiwa kwamba tatizo hilo linahitajika hela nyingi linaweza kufanywa operation. Na tatizo ni kubwa sana kiukweli, na shindwa hata kulieleza, lakini nikiwaza jinsi ambavyo unaonyesha upendo wako kwangu, naamua kwamba nisikae kimya nikwambie. Hebu niambie sasa. Okay, umezunguka vya kutosha, hebu niambie sasa moja kwa moja, nipasukie tu. Masha, wewe ni mpenzi wangu, lakini nikwambie kwamba mimi nina tatizo la kutokwa na haja kubwa pasi na mimi kupenda. Na sio hivyo tu, inaunganisha mpaka sehemu ya haja ndogo nayo inatokwa na kinyesi. Ndio maana unaona sometimes tukiwa pamoja mimi nanyanyukaga mara kwa mara na kuondoka kwenda msalani. Ni kwa sababu ya hiyo hali. Ninajua hiyo hali itakuumiza sana, lakini nimeona tu nije nikuweke wazi ili ujue kwamba unatafuta mtu mapema nisikucheleweshe. Kwa sababu kwa ninavyoona siwezi kuwa mke wa mtu, siwezi kuishi na mwanaume katika hali yangu ambayo hii nilionayo. Kwa hiyo ningekuomba sana, sana tena sana, kama utaamua kuwa mbali na mimi basi sawa, lakini nimeshindwa kuwa mbali na wewe. Nimeshindwa kwanza kukaa kimya nisikwambie ukweli. Ni bora nikwambie ukweli ili ufanye maamuzi yako leo. Huo ndio ukweli kwamba mimi sehemu zangu zinazoitwa za siri zina matatizo kama hayo. Na ndio maana siku zote nilikuwa sijiamini kukutana na wewe kimwili. Izu, Sikujua kwa kweli kama umeudogoesha upendo wangu kwa kiasi hicho. Sikujua kabisa kwamba wewe unaudogoesha upendo wangu kwa kiwango kikubwa namna hiyo. Yaani kwamba unawaza kwanza kwamba kwa sababu wewe una matatizo ndo mimi nitakuwa mbali na wewe kwa sababu ya matatizo yako ambayo hata wewe hukuamua kwamba uwe nayo. Nafikiri huko ni kudogoesha upendo wangu. Upendo ambao niliojizatiti kwako wewe. Hapana, sio kudogoesha upendo wako. Sina maana hiyo Masha. Ila ndio uhalisia ninaouona. Ni vigumu sana mkaka mzuri kama wewe, mtanashati, unajua kuvaa, unajua kutafuta pesa, alafu uwe na mwanamke ambaye yaani ni aibu kwa kifupi. Ni ngumu sana kuwa na mwanamke wa aina hiyo. Izu. Izu. Abe. Naomba uelewe tu kwamba upendo wangu mimi ni mkubwa kuliko matatizo yako. Kwanza kuna mambo mawili. Cha kwanza, umeongea kuhusu gharama za kukutibu tatizo lako hilo kwamba ni kubwa sana. Okay, fine. Cha pili ni upande wa mimi kwamba hata kama hilo tatizo lingekuwa halitibiki, mimi ningekubali kukaa na wewe hivyo hivyo hata kama hilo tatizo lako halitibiki. Lakini sehemu uliponifurahisha zaidi ni kwamba umeniambia kuna gharama inahitajika. Ngoja nikwambie kitu hizo. Hakuna pesa huku duniani ambayo ikihitajika inakosekana, ila tu ni kwamba umejipangaje kufanya hiyo pesa ipatikane. Ninaamini japokuwa sijajua gharama yake, hujaitaja bado, lakini naamini hiyo pesa inapatikana, iwe ni kwangu au mahali kwingine, kwa mtu mwingine yeyote yule, lakini itapatikana hiyo pesa. Na naamini utafanyiwa matibabu na utapona, utakuwa mzima kabisa. Unaongea kweli Masha? Ninazungumza ninachokiamini mimi. Una uhakika kweli kwamba utanipenda hata kama nikiwa na hali yangu kama hii? Ndicho ninachomaanisha. Upendo wangu mimi haulimitiwi na matatizo yako. Upendo wangu kwako ni mkubwa kuliko matatizo, ni mkubwa kuliko pesa inayohitajika, ni mkubwa kuliko madhira unayoyapitia. Namaanisha ninachozungumza hizo. Siwezi kukulaumu kwa maana kwamba umetumia muda mwingi hujaniambia, labda tatizo lingeisha na kadhalika. Siwezi kukulaumu kwa sababu najua si jambo jepesi sana mtu kutaja masuala ya undani wake, wa ndani wake, kuexpress kwa mtu mwingine, sio rahisi sana. Lakini mimi nimekuelewa, labda tu nikupe pole, lakini nikwambie laiti kama ungeliongea mapema mwanzoni kabisa, huenda hilo tatizo lako lingekuwa limeshafika mwisho. Masha, Masha, acha kusema hivyo ujue. Namaanisha ninachosema. Hiyo pesa ni shilingi ngapi ambayo inahitajika kwa ajili ya kukutibu wewe? Nilimtajia pesa ambayo ilikuwa inahitajika. Nilipomtajia Masha, cha ajabu alitoa tabasamu hivi ambalo alikuwa anaonyesha kama anaguna hivi. Unajua mimi sikuamini jinsi ambavyo alivyolichukulia kama jambo la kawaida sana. Yaani kama alivyotaja ile pesa ambayo kwetu tuliona ni kubwa sana, afu kwake aliipokea tu vizuri. Kama anasema, kitu gani hicho bwana?
Okay. Izu, hiyo ndo gharama ambazo walizosema zinahitajika.
Ndiyo.
Okay. Na huduma inafanyikia wapi? Ni hapa hapa Tanzania au nje ya nchi?
Kwa kweli walituambia ni hapa hapa nchini Tanzania kwenye hospitali kuu ya taifa.
Okay. Nafikiri tutaanza utaratibu wa matibabu muda wowote kuanzia sasa, ili uweze kwenda kuchekiwa upya na hatimaye uanze kufanyiwa matibabu.
Masha, acha bwana kutania. Unasema kweli?
Namaanisha ninachozungumza. Pole sana. Umeteseka kwa kipindi kirefu. Na natamani sana mtu ambaye aliyekufanyia ule unyama siku moja apate kisasi ambacho hata kukisahau katika maisha yake yote.
Jamani, hivi kweli mimi unaenda kunitibu nikae kwenye hali yangu ya kawaida kabisa Masha? Ui jamani Masha, mimi nitakupa zawadi gani jamani?
Tulia usilie.
Hapana Masha, mimi nashindwa kujizuia.
Hizi ni mambo za kawaida kabisa. Ni upendo wa kawaida kabisa kwa watu ambao wanapendana. Haya ni matendo ya kawaida kabisa. Mimi nitasimamia mpaka pale ambapo utatibiwa ukae kamili kabisa na gharama zote nitatumia zangu. Pole sana.
Jamani nashukuru. Jamani Masha, jamani. Jamani nashukuru jamani, unajua nimeaibika siku nyingi jamani Masha.
Msikilizaji, unajua mimi nililia kusema kweli. Masha akawa ananibembeleza pale, akaniambia bana, just it is okay. Hamna shida yoyote. Ni masuala ya kawaida. Unajua alikuwa anaongea just normal vile. Lakini kiukweli nilivyokuwa nimelala katika mikono yake ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Masha alikuwa na upendo wa dhati kwangu. Bana alimpigia simu rafiki yake mmoja, alisema yeye alikuwa ni daktari na alimuelezea hali halisi na akamwambia basi kesho yake ninapaswa niende hospitalini ili aanze kunicheki, na baada ya hapo wataangalia kwamba linafaa hilo jambo kufanyikia kwenye hospitali yao pale au ni mpaka liende katika hospitali ya taifa. Basi alisema hivyo kwa sababu alisema kuna matukio mazito ambayo washayafanya pale kwenye hospitali yao, ile ni private, wameifanya matukio makubwa sana. So kesho yake kweli tuliondoka tukaenda mimi pamoja na Masha mpaka sehemu ile ya vipimo na nini. Nikapimwa, nikaelezwa kwamba kuna tatizo ambalo it can be like fistula, lakini ni ya namna ya kipekee. Alisema ni kama fistula lakini ni kwa namna ya kipekee sana, ambapo ilitokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa nikiingiliwa kwa nguvu, alafu watu wawili kwa wakati mmoja, basi lililetea majeraha ambayo yalisababisha maradhi yale. So walisema lakini pia kuna bacteria ambao walikuwa washakuwa sugu. Nilianza kupewa dawa za kunywa, nikakaa kama wiki moja hivi, nikawa sijafanywa kitu chochote, na kunywa tu, kunaambiwa dawa zingine za kuosha. Nikawa naosha sasa sehemu zangu zote, sehemu zangu za haja kubwa na ndogo, na dawa zingine za kunywa wiki moja hivi, kama na siku mbili hivi. Karibia siku 10 ziliisha. Ndipo sasa mimi nikaambiwa nafanyia operation, na nikaambiwa nitafanyia operation ndogo tu ya kawaida, alafu nitatibiwa. Bana, nilifanyia operation siku iliyofuata. Nilirudi katika hali ya kawaida kabisa as before nilivyokuwa kama nikiwa mtoto. Kwanza kwa sababu nilimwambia shangazi mwema kwamba Masha ameamua kunilipia hizo gharama, shangazi alimbariki sana kwa nguvu zake zote. Na baada ya matibabu yangu yale, nikawa sasa najisikia kuwa fiti. Nilimwambia shangazi kwamba nawe okay, sina ugonjwa wowote, jamani, najisikia vizuri, nimekaa wiki moja kule wadini, nimeruhusiwa, niko salama kabisa. Shangazi hakuamini. Alimpigia simu Masha na kumshukuru kwa nguvu zote. I say, upendo wangu uliiva sana kwa Masha kwa kweli. Niliongeza kumpenda Mashauri Mara tatu tatu. Tukakaa kama miezi miwili hivi nikiwa niko kule kule. Bado hapo Masha hajawahi kunigusa, sababu aliambiwa bwana ni vyema niache hata miezi 6. Masha alikuwa mvumilivu jamani. Tukakaa miezi miwili hajanigusa wala nini. Mimi bado niko kwa yule yule bosi wangu yule. Yule bosi wa mahali ambapo nilipoitwa kufanya kazi za ndani. Ila Masha kwa sababu pale alikuwa amezoeleka, na hata kipindi anaenda kunipeleka hospitalini, kunisimamia, hata bosi alikuwa anakuja kula na ananiona jinsi ambavyo niko karibu sana na Masha. Yeah, of course hakuwa na mashaka yoyote kuhusiana na Mashauri. Alijua kabisa mimi ni ndugu yake, as long as pia tunatoka kijiji kimoja. Basi bwana, Masha akawa anakuja pale nyumbani kwa bosi wangu, tunakaa naye, tunashinda naye, kutoka namsindikiza nini. Unajua nilifeel upendo ambao sijui niseme nini, kwa sababu nafikiri upendo wa baba nilikuwa naujua nikiwa mtoto. Lakini huku ukubwani sijabahatika kuona mtu ambaye yani sio kwamba hajanifanyia shangazi, amenifanyia mambo ya upendo sana. Lakini sasa nilivyokuwa nikikumbuka, sawa bibi alinifanyia upendo, babu alinifanyia upendo kabla ya kufa kwao. Lakini ile jambo ambalo nimelipata ukubwani, nilisikia hali ya tofauti sana katika moyo wangu. Sasa sijui kwa sababu nilikuwa na mapenzi mema pia na Mashauri, nilikuwa na mapenzi mengine nje ya upendo wa kawaida tu. Si ndio maana nilimuona Masha kama ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Nilimuonyesha upendo wa kila aina. Kiukweli tulikaa baada ya miezi 4 hivi nilikujikuta nami nikiwa nazidiwa na hamu ya kufanya na yeye. Nikawa namwambia please, nimechoka kusubiria, naomba tufanye tu. Akaniambia no, no, no. Daktari amesema kwamba ni mpaka miezi 6 iishe. Mimi niko tayari kusubiri. Basi bana akanikatalia. Nikawa mimi sasa akija pale nyumbani tunafanya mambo mengine yote kasoro tendo lenyewe. I'm sorry, najua kuna watu wako single humu, samahani bwana. Basi bana, lakini ndo kama hivyo tukafanya hadi pale ile miezi 6 ikaisha. Baada ya hapo nikawa nimefurahi sana, nikamwambia kwamba we are going to do now, tunaenda kufanya. Akaniambia no, wewe hapo, wewe kwa kweli kwa jinsi nilivyokuheshimu siwezi kukubali kufanya nawe kiholela mpaka tuende tukafunge ndoa. Wewe unajua huwezi amini, tulirudi kijijini kwetu mimi pamoja na Masha, na pale alitangaza kabisa kwamba wanafunga ndoa na nini kila kitu. Sasa kitu ambacho msikilizaji nilikuwa sijakwambia, shangazi alisema kabisa kwamba lile jambo hajamwambia baba mkubwa, na kwa hiyo kama hajamwambia baba mkubwa na mama mkubwa pia hajui. Jambo lilikuwa ni yani nimetendewa, yani nimetibiwa, lakini lile jambo halijafika. Na kiukweli kwa sababu mama mkubwa alikuwa hana uelewano mzuri na Masha, Masha pia hakumwambia. Tulipofika nyumbani kijijini, shangazi akaniambia unajua kwamba sijamwambia mama yako kuhusu sio jambo hilo. Mama mkubwa hujamwambia? Akaniambia ndio. Mimi hiyo sijamwambia kabisa. Yaani wifi sitaki hata asikia ya mambo kuhusu wewe. Nikamwambia basi na mimi sijamwambia na sitamwambia. Kwa hiyo pale mimi nikamwambia Masha kwamba bana, shangazi alisema hajamwambia mama mkubwa, kwa hiyo naomba tusimwambie. Ah, sawa, hamna shida, mimi kikubwa umepona. Haya sawa. Ndoa yetu sasa ikatangazwa pale kijijini. Unajua ndoa za kijijini eh? Ndoa za kijijini chakula ndo ndoa yenyewe, yani vyakula, yani uchinje sana watu wale, yani hamnaga zile sui ukumbini, sui nini, sui nini. Basi sherehe pale ikaandaliwa vizuri, tukafunga ndoa yetu safi, watu wakacheza kila aina ya michezo rara tupu. Tukamaliza pale. Kwanza nakumbuka kabla, wakati ndo tuko kwenye ndoa yetu tumemaliza, sasa tunafanya harusi sherehe. Mama mkubwa alikuwa ameninunia, ananichukia. Huku kila kwenye magenge ya watu, kwenye vikundi kundi vya watu walipokaa, mama anaanza kusema sasa, huyo kwani ataoleka? Huyo ni swala la muda tu. Huyo mwanaume yule nafikiri hajamfahamu. Akimfahamu hawezi kumuoa. Watu wakawa wanamwambia hamna, takuwa washafahamiana. Yule mimi nawaambia hata mwezi amalizi kwenye ndoa. Sijui nini. Basi mama mkubwa akawa ananisemea mambo mabaya kila kona. Yaani nakwambia, unajua ilikuwa kwenye harusi, lakini kila nikijaribu kutoka kidogo naambiwa jamani, lakini mama mkubwa wako anachokusemea.
Tuache masiara, mama mkubwa alikuwa na roho mbaya kama sijui nisemeje jamani. Oh, Mungu anisamehe, lakini ni mama mkubwa hivyo hivyo. Kaolewa na babangu mkubwa. Basi tukamaliza bwana ndoa. Huyo ikawa sasa tumemaliza, tunarudi mjini. Mama aka hapo sasa anarudi kukaa jijini hapo. Toka kijijini anaenda kukaa mjini, mimi pamoja na Masha. Mama huku anatamba kwa watu kwamba ngoja mtaona wiki mwezi hauishi, sijui nini, hata wiki kisha shukuru Mungu. Si alikuwa hajui kama mimi nimepona. Hakuna, akiulizwa kwa nini anasema hakuna mwanaume ambaye anaweza kuoa mwanamke anayetoa, anataja kabisa ile haja kubwa, anataja kwa jina lake. Kwa jina lake kabisa. Hamna mwanaume anayeweza kukaa na mwanamke ambaye ana hovyo hovyo, anapuu hovyo hovyo tu, anapuu bila kupanga. Akiwa amesimama tu anapuu, akiwa amelala anapuu, sio nini. Anataja sasa mimi hapo natumia nani? Natumia neno zuri hapo. Tamathali za semi na ficha ficha hapo, tafsida hiyo. Lakini hasemi kupuu, anataja kabisa. Nani ambaye atakubali kwenye kitanda chake kujae mbolea mwanadamu? Anataja vile. Watu wakawa wananiambiaga tu, wengine wanatumia message, bwana mama yako mkubwa mbona hivi na vile. Nikamwambia bwana mimi nishamzoea, wewe achana naye. Tukakaa bwana. Siku zikaenda, Masha akanifungulia biashara yangu safi. Bwana we, maisha yakaanza kujipa. Maisha yakaanza kujipa. Wewe, nikaa na biashara zangu nasimamia mwenyewe. Hapa katikati, kadiri siku zilivyoenda, nilifikia kipindi ambapo nimekata mawasiliano kabisa na mama mkubwa pamoja na baba vile vile, kwa sababu nilikuwa najua baba mkubwa yuko karibu na mama, na kama tu nikiwasiliana naye tayari ataanza kuleta mambo ya kuanza kuniunganisha na mama mkubwa, kitu ambacho sitaki. Tukakaa hapo sasa, mimi nikawa busy na mambo yangu, mimi na shangazi ndo angalau tunawasiliana. Watu wengine wote kijijini mimi nilikuwa nimepotezeana nao kabisa, ni mimi na shangazi. Mimi na shangazi ndo huwa tunawasiliana. Shangazi naye akaondoka pale kijijini kwa muda, sio aliendaga wapi, aliniambiaga ataenda huko Sui. Alikuwa anapenda biashara za mazao shangazi. Kwa hiyo akawa anaendaga huko maporini, alisema kipindi hicho anaenda kulima. Na simu yake ikaharibika, mara sui akasema sui mtandao haushiki nini nini, basi kama hivyo tukawa tumepotezana tena mimi na shangazi. Kwa muda kama miaka 3 hivi hatuwasiliani. Jamani. Mama mkubwa ndo kabisa na miaka sui mingapi. Msikilizaji, siku moja nakumbuka nilikuwa nawahi kazini. Niko zangu, nimepanda gari na wahi zangu kazini. Nilikuwa madukani kule. Basi bana nimepanda nikafika sehemu hivi nikashuka. Nilikuwa napenda kuna vinani, nilikuwa napenda bites, kuna bites walikuwa wanapikaga pale, nilikuwa napenda sana nishuke kabla ya kufika pale dukani, mimi nishuke alafu nichukue zile bites niingie nazo dukani kwangu. Nikashuka ile ninafika kuchukua bites, nikaona mtu, nikasema huyu mtu mbona anakaa namfananisha? Huyu mtu ni nani? Hi. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 4. Bwana, hiyo ndo sehemu ya 3 bwana. Tukutane katika sehemu ya 4 tuone mwendelezo wa maisha ya IZUMI. IZUMI mambo yamekwendaje? Vipi kule kijijini kwa mama yake? Mambo yanaendaje? Endelea kuwa na mimi katika sehemu ya 4. Bye bye.